Madam Sharon, is everything okay? I mean, you look worried.
Madam Esther, I'm just stressed up.
Why?
Imagine, nimeingia form 3 North nikapata Mr. Odundo amevaa uniform ya mwanafunzi.
Madam Sharon, are you sure ni Mr. Odundo uliona?
Yes, I saw him with my two eyes. And what shocked me the most ni kumpata amevaa uniform ya mwanafunzi, alafu amepatia mwanafunzi nguo zake akavaa.
What?
Imagine.
This is unbelievable.
Madam Esther, I really don't understand what's going on with my husband because after asking him why he was wearing students' uniform, alinipatia reasons zenye hazi make sense at all. It was sounding like he was hiding something from me.
Hey, can you watch out? Watch out! Watch out! Can you students watch where we are?
Student.
Hey! Mr. Odundo.
My name.
Mr. Odundo, what is going on? Why are you...
Why am I what? Oh, you are shocked I'm wearing school uniform. Students uniform. Hii ni kitu ya kushtua mtu kweli?
Hapana, mwalimu.
No, hii si kitu ya kushtua mtu. No.
No, Mr. Odundo.
Yes.
You know, this is like a surprise to me.
Surprise?
You see, I have never expected to see someone like you dressed in school uniform.
Then I've just surpassed your expectation, but there is no need of you getting surprised at all, at all. I am just celebrating my educational birthday.
Educational
birthday, yes, that's
What do you mean by educational birthday?
Just what I've said.
How?
How what? Oh, you don't understand?
Exactly.
You don't understand? Let me break it down for you so that you may understand. Ni kama uko na shida ya kuelewa. But let me just simplify my words. Mr. Otieno, 30 years ago, 30 years ago, how many?
30.
30 years ago, a day like today, siku kama leo, yani a month like the same month we are in today, that was the very, very first time that I joined school. Yani hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza mimi kuingia baby class. That was the first time for me to put on a school uniform, walking majestically into a school compound. So I've decided to put on this school uniform as a sign of remembrance of my educational journey. So in short, I'm just celebrating my educational birthday.
Happy educational birthday, mwalimu.
Thank you so much, John.
Yes, sir.
Thank you.
Mwalimu, but You see,
Yeah. But what? But what? You don't understand. I am celebrating my educational birthday. So I've just decided to do what students do. That is, kuvaa uniform kama mwanafunzi. Right now, I am going to wash the classroom. Even today, I am going to sleep with them in the dormitory.
Dormitory?
Yes, of course. Jonte?
Yes.
Let's proceed.
What, mwalimu?
Yes, and Mr. Otieno, I will not forget you. Nitakuitia keki.
Yes.
Sawa? Yes. Sherehe lazima tupige.
Hey. Huyu principal ni kama amerukwa na kichwa. Juu vitu anasema hazi make sense.
Mi kusema ukweli, Madam Esther, I'm just confused because I've never seen my husband behaving in such a way.
Madam Sharon, relax. Maybe it's true venye alikuambia ati that he was demonstrating for the students.
Madam Esther, I can't imagine you are believing such a thing. I wish you were there. Any usikie ile nduru alikuwa anapiga akipigwa and how he was shocked after ameniona kwa hiyo mlango. Me, yani I have a feeling that he's hiding something from me. Yani I have a feeling something is not right at all.
My fellow educated pioneers, you can't believe what I'm about to tell you right now. Juu utadhani ni uongo. Hii juu wewe Nyasaye uora. Nyasaye uora nyakala. Makata ngoma na neno ka. Hey! Anena ngo. Ne, we really need to pray for the principal of this school. Yes.
Why?
Kwanza we Madam Sharon, you're supposed to lead us in these prayers because that is your husband. Si ndio? We. Okay, I will pray. Wacha niombe juu vitu nimeona Nyasaye. Nyasaye nyakalaga. Kony ng'at mokadwa ni, kony ng'at ni okadwa kabisa.
Ebu, wait.
Before you pray for him, you could have at least told us why you are praying for him. Ama niaje, Madam Esther?
Exactly.
Ah, sikuambia. Imagine Mr. Principal, our whole principal. Kichwa yake imepiachele.
Unamaanisha?
What do you mean?
Yani kichwa yake imeginene, imeruka, kichwa yake imeruka. Imagine our whole principal. Nimepatana na yeye kama amevaa school uniform ya wanafunzi. Isitoshe, alikuwa anasaidia mwanafunzi kuchota maji. Nakwambia we.
Madam Esther, I told you something is not right with him.
Kwani you guys knew about this?
Msijali, everything is under my control, sawa sawa?
Yes.
Everything is under my control, okay?
Yes.
Nashughulikia kila kitu.
Sawa.
Sawa sawa?
Principal.
Eh.
Excuse me. I'm through.
Eh?
Nimemaliza.
Wewe unaongelesha nani ukiwa umesimama? Eh? Can you come and kneel down here? Piga hapa magoti. You are very indisciplined.
Yeah.
Usiongee na mimi kama umesimama. What are you saying? Unasema nini?
I was saying I'm through with the punishment that you gave me.
Umemaliza kuosha hiyo class?
Yes.
Umeipaka hadi mafuta?
Yes.
Are you sure?
Yes.
Angie, can you go in that class and confirm?
Eh?
Go and confirm. Na nakwambia kiwewe akirudi hapa na negative information, aseme ati class ijoshwa vizuri. Eh?
I'm going to give you punishment, uoshe shule mzima. Uoshe form 1, form 2, form 3 na form 4. Na uoshe choo. Wacha rudi hapa na negative report utaona.
Naambia hiyo class imeng'ara. Ni kumetameta tu.
Imeng'ara? Kwa hivyo kijana amefanya kazi vizuri.
Kazi nzuri kijana.
You have done a nice job. Umefanya kazi nzuri, si ndio? Mpigieni makofi. This is very good. Na hiyo ni beli ya nini?
Lunch.
Lunch. Lunch. Ai, acha niende kwa ofisi nikakula ka ugali.
KADUSKO, kwani unaenda kula hadi chakula yangu?
Chakula yako?
Si ndio? Hiyo chakula inapelekwa kwa ofisi ni chakula yangu.
Ofisi yako? Mwanafunzi ako na ofisi kwa hii shule. Mwanafunzi ako na ofisi. Hey, young man. He is a man with big dreams. This man has big dreams. And you know, dreams are valid.
Lupita.
Young man, utakuja kupata ofisi yako very soon. You will own your office very soon.
Amen.
For now, uko na tu ofisi moja. Dining hall. And ukapange line hapo kwa dining hall ukule githeri. Sawa sawa. Hey, well, the rest tunaenda kula lunch. Well, ngoja Odundo. Before uende kula lunch, nataka uchukue zile loka zote uingishe kwa class ndio uende lunch. Unasikia?
Surely KADUSKO, surely. Mbona nifanya hivi kusema tu ukweli?
I don't want to repeat myself, okay? Take all of this locker, peleka huko ndani ya class ndio uende lunch. Wacha niende kwa ofisi nikakule.
Hebu toka mbele yangu ama nikupige. Na bebe hii loka yangu vizuri nisipate ikiwa disorganized.
Chantel. Subiri hapo.
Poa.
Hii loka yangu leo kibeba, ibebe kama mtoto. Taratibu tu. Hii loka ni special. Unanisikia? Anji, hebu mbele shuka yako ambayo ulikuwa unatumia wakati wa music festival, abebe nao loka yangu.
Sawa. Shika na usiharibu.
Unapeana nini shuka hivyo?
Shika.
Whom are you giving that shuka like that? Huh? Unapeana nini shuka hivyo? Anji, let me tell you one thing. Hata kama nimevaa hizi uniform, let me tell you that I am still your teacher. Sawa? Don't you forget that. In fact, beba loka yako na upeleke kwa darasa. I said, bebeni loka mkapeleka darasa. You too, come here. I said come here. Come here. Eh? Every one of you to carry their locker and take them to class right now. Can you stop murmuring? Can you stop murmuring? Carry your lockers and take them to class. And you, Chantel, huh? Ulisema utanipiga, si ndio? Huh? You will beat me. I promise you will fight. And I want you to beat me.
Nini inaendelea hapa? Mbona locker zibebwe and why are you not going for lunch? Odundo.
Yes.
Mbona hujaanza kubeba locker?
I was going.
Nini? What's happening?
KADUSKO.
Eh?
Nimeambia huyu principal achukue hii shuka.
Nilikuwa nachukua shuka. Unasikia venye anasema? I was supposed to take this shuka nibebe na locker. Mustafa, where is your locker? Leta locker yako nibebe. Leta locker yako hapa Mr. KADUSKO. There is no problem.
There's no problem.
Yes, hakuna shida. You can just go for lunch.
Mustafa.
Mustafa, Leta locker.
Mpe shuka huyo.
Anji, give me the shuka. I'll carry them. There is no problem.
Inama, inama.
Unataka ibebe kama mtoto?
Ibebe kama mtoto.
Ah, this is nice. This is very nice.
Hii loka special.
Hii loka special hii.
Ndio.
Fanya haraka wewe.
Hata nikusaidie kufunga wewe nawe. Wazembea kazini hapa. Wazembea hapo kwa kazi. Shika hapa, shikilia hapo. Kwa mkono hapa wewe.
Vitengeneze vizuri hadi na hapa nyuma.
Mfunike makalio.
Funika makalio ya hii loka. Vitabu inaweza nyamba vitabu zianguke. Usiniangalie hivyo kama mama, unasikia? Peleka kujia zingine faster. Hata siendi kwanza. I'm not going.
Alikuwa anakataa kubeba?
Eh.
Alikuwa anakataa? Nimesikia akiongea akiwa kwa stairs.
Alafu ananitishia.
Anakutishia?
Eh.
Mumtishie kabisa. I'm in control. I'm the principal.
Kwanza mimi alikuwa ananitishia tisha mtoto, anaambia nani?
Ai, huyu msimuogope, I'm in charge.
Ai, ndio.
Sasa ndio maana nirudi hata stoki hapa.
Eh.
Stoki atabeba loka zote ndio tuende lunch.
Eh.
Tuende lunch pamoja. Wewe unabeba aje hiyo loka? Hii loka ibebe venye umebeba hizo loka zingine.
Surely KADUSKO.
Ibebe kama mtoto, nasikia loka ikilia. Hii loka imelia sana. Imelia, inataka kubebwa. Hebu ibebe, ibebe, ibebe kama mtoto.
Changamka.
Changamka, ibebe kama mtoto.
Surely KADUSKO.
Wewe kijana, I'm saying harakisha, beba loka kama mtoto. Faster. Hilo Mustafa, mwekelee, mwekelee. Hii loka imelia sana hapa.
Inama, inama, inama.
Inama.
Inama wewe, inama.
Inama. Kainama, inama. Kainuka.
Anasumbua nani?
Anasumbua nani?
Sumbua nani hapa? Zembe tu.
Nisumbuliwe na wazazi juu ya mambo ya school fees na wewe nisumbue pia.
Eh.
Who do you think you are?
Dada bwana.
Bebe hiyo loka vizuri. Hii loka imelia sana hapa.
Eh.
Wacha kuniangalia. Wanataka kunibebea macho pia. Look at you.
Hai, inuka.
Wewe young man, hiyo loka inalia, but can you sing for it lullaby?
Surely KADUSKO.
Uimbie hiyo loka lullaby na usiweke chini. Ubebe hizi loka zingine kama iko kwa mgongo. Juu loka imeteta sana, imelia sana.
Imelia sana.
So can you take this loka? Beba hii loka plus hiyo. Hii usiweke chini. Uimbie lullaby hadi lale.
Surely KADUSKO.
Oh, uimbi lullaby? Okay, sawa sawa. Even I'm not going to eat in your office. Wacha niende kwa staff room nikakule pamoja na bibi yako nikuwapigia story.
La la toto la la.
Wewe young man. Wacha kuimbia hii loka, wacha kuimba bass, imba soprano, unasikia?
La la toto la.
Can you sing louder? Lala.
La la toto la la.
Umeona? Niliwaambia. Niliwaambia. Wewe na ukuje ukiimba wewe.
La la toto la la. La la toto la la. Mama anakuja. Hapana baba.
Unaishuna.
Hapana.
Hebu imbie ilale.
La la toto la la. La la toto la la.
Unaichuna.
Hapana. La la toto la la.
Imbie ilale.
Mama anakuja la la. Kukupa maziwa la la. La la.
Ah! Unasikia venye anaimba?
La la toto la la.
Principal mkubwa 49 years. Tunamkalia. Wa young man, nilisema ukuje ukiimba, hebu imbia loka ilale.
La la toto la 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 toto la la.
Chukua viti, chukua viti. Chukua kiti.
Mama anakuja la la.
Mama akujangi kukupatia mtoto maziwa peke yake, hata mkate.
Mama anakuja la la.
Wewe, pampa sitaanguka.
Kukupa maziwa la la.
Eh? Anafanya kazi safi. Mama Aipatia hadi mkate.
La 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 toto la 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 toto la la mama anakuja la la kukupea maziwa la la bas la la toto la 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 toto la la bas la la toto la la mama anakuja la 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 toto la la mama anakuja la la kukupa maziwa la la la.
Mbona huimbi sasa? Sha, sha, sha. Sha, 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 acha kuimba.
What is it, John?
Wameenda lunch.
What do you mean?
Sha KADUSKO wameenda lunch.
KADUSKO pia ameenda lunch.
Eh.
I will kill that boy. Johnny, I will kill that boy. I am ready to go to jail. I will kill that boy, I'm telling you. Anabeba loka, anabeba loka, inaambia loka. And you're having fun. Anafikiria ni nani? I tell you, Jonte, I will kill KADUSKO today. I will kill him. I will kill that boy. Kwani anafikiria ni nani? Huh? You and the students, you have never seen the last of me. And you will hate me for this. You will hate me for this. Huh?
Sha, we are sorry.
No, sorry for what? What are you sorry for? Don't. This is my school. My school! And KADUSKO is making me carry a locker and then sing for a locker. Whom does he think he is? I tell you, Jonte, I will kill that boy. Do you know what I went through to build up this school? Huh? Do you know what I went through? I bought these lockers with my own money. From nothing, I built this school. And now, someone's child is coming here to threaten my life. Huh? Whom does he think he is? Ananifanyia nabeba loka zangu. I'm going to kill that boy. He's going to die. Acha kuniangalia. Can you run and bring enda lete githeri? Run! I will kill him.